Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 12 ya mwaka B wa Kanisa katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ayubu sura ya 38 aya ya kwanza, aya ya 8 hadi ya 11. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 17. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 35 hadi ya 41. Tukianza na somo la kwanza, Mwenyezi Mungu anajaribu kumkumbusha Ayubu kwamba yeye ndiye aliyeziumba bahari na kuzifunga zisije zikavuka mipaka yake zikaiangamiza nchi. Mwenyezi Mungu kwa kumletea Ayubu historia hii, anataka Ayubu amwekee imani na tumaini na akubali kwamba Mungu ndiye mlinzi na mweza wa yote. Wapendwa ndugu zangu, bahari hapa inamaanisha nguvu zozote zile zinazotishia maisha ya binadamu, ikiwa ni pamoja na magonjwa na kifo na nguvu zozote zile zinazotishia maisha ya binadamu, kwamba jinsi Mungu alivyozifunga bahari zisiweze kuvuka mipaka yake, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo na uweza na nguvu wa kufunga shida na matatizo yoyote yasimdhuru binadamu. Anachotaka ni mwanadamu kumwekea imani na matumaini, na Mungu yuko tayari kumlinda na kumhifadhi. Aidha, katika somo la pili, Mtume Paulo anatafakari na kutuletea ukuu wa sadaka ya Yesu Kristo msalabani, kwamba Kristo Yesu amekufa akafufuka, na kwa hiyo ameyashinda mauti, ameangamiza mauti kwa ufufuko wake. Kwa sababu hiyo alikufa kwa ajili yetu, na sisi ni lazima tuishi kwa ajili yetu. Hatuwezi kuishi kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo ni lazima anatualika tuvae utu mpya, yaani tumvae Kristo. Ndo kusema tuachane na mambo ya zamani ya ujinga na uvivu na wivu na ukorofi na kisasi na ukaidi na mambo mengine ya namna hiyo, na badala yake tujivike hekima na akili na wema na upole na unyenyekevu na msamaha na kiasi na imani na amani na furaha na vitu vingine vya kufanana hivyo. Namna hiyo tunakuwa tumevaa utu mpya na hatuishi tena kwa ajili yetu, bali kwa ajili ya Kristo ambaye ye mwenyewe amekufa na kufufuka kwa ajili yetu ili apate kutupeleka kwa Mungu Baba yetu. Aidha, katika Injili takatifu tunaona Yesu anaukemea upepo wa bahari na bahari inakuwa shwari. Kisha wanauliza swali wale walioshuhudia mambo haya, huyu anaye uweza wa kufanya haya ni nani hata bahari inamtii? Jibu lake ni kwamba Yesu Kristo ni Mungu yule muumbaji, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu anayetiisha vitu vyote. Ndiyo maana upepo unamtii, bahari inamtii, kama vile katika uumbaji alivyosema, na uwe mwanga ukatii ukawa mwanga, na iwe giza ikatii ikawa mwanga, na iwe bahari ikatii ikawepo bahari. Ndivyo leo tunavyosikia naiambia bahari, nyamaza utulie, nayo inamtii. Lengo la kutuletea simulizi hili ni kutaka tuwe na imani kwa Yesu Kristo kwamba yeye ndiye Mungu muumbaji aliyeumba vitu vyote, mwenye uwezo na nguvu, asiyeshindwa jambo, anayetiisha kila kitu. Hivyo katika maisha yetu, shida, maangaiko, matatizo yote yanayotukumba, tumwekee yeye, tuwe na imani naye, tuwe na nguvu kwake, naye ana uwezo wa kuyaambia yote, nyamaza, tulia, nayo yakatulia, nasi tukawa salama. Basi Huyu ni nani mwenye uwezo wa kufanya hayo? Si mwingine, ni Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, awezaye kuamuru kila kitu nacho kikamtii, maana yeye anatiisha vyote. Yeye huyo ni Kristo Yesu, Bwana na Mungu wetu. Msifu Yesu Kristo.